Msanii wa Nigeria ambaye anajulikana kama vile Asake, nadhani namjua huyu jamaa, alipiga ngoma moja kali inajulikana kama vile Lonely at the Top. Bwana huyu Asake sasa hivi ameamua kunyoa rasta zake zile, ama ameamua kunyoa zile nywele zake ndefu alizokuwa ameziweka upande wa juu wa kichwa. Hii ni baada tu ya mamake kumshauri kwamba aweze kunyoa sababu hapendezi. Unajua mama wengi wakiona mtoto wake ana rasta anamchukulia kwamba ni muhuni, atakuwa ni gaidi. Sasa mamake Asake akamwambia, bwana, itabidi uweze kunyoa hizo nywele kwa sababu hazinifurahishi kiukweli, na akampatia zawadi ya ng'ombe 7. Sasa Asake hakutaka kuvutana ama kugombana na mamake mzazi, akaamua aweze kuzinyoa. Sasa hiyo video nzima ama video kamili nimekuwekea na nimekuelezea kila kitu kuhusiana na story ya Asake na mamake mzazi. Fika iko hapo mbele uweze kuitazama. Yes, bwana mwanamuziki wa upande wa Nigeria kule ambaye anajulikana kama vile Asake. Bwana, nadhani unamfahamu huyu Asake mtazamaji. Kama umfahamu basi nitakwenda kukuwekea picha zake hapa, uzidi kumtazama ili uweze kumfahamu Asake. Sio Asake wa Tandale, Asake yule wa Nigeria kule. Ukizungumzia Asake basi, yani ukimzungumzia Asake basi hapo juu unazungumzia mtu fulani, yani top 5 wa artist wale wa upande wa Nigeria, sababu wa kwanza tunaweza sema Burna Boy, nakuja Davido, Wizkid, alafu Asake tu unampata namba 4 hata. Huko kwingine ndo kunaingia hao wengine kina Rema hao, kina Yemi Alade, lakini Asake kwenye top 4 pale huwezi ukamkosa. Bwana Asake mwanamuziki fulani mkubwa tu ambaye anatokea Nigeria kule. Sasa kuna jambo lake moja hapo limemkuta ambalo limezidi kutrend sana mitandaoni hapa, sana sana upande wa Instagram, TikTok. Ni jambo ambalo limetrend na mimi mshikaji wako Umbea Media TV lazima nikujulishe tu pindi tu mambo yanapotrend hapa mtandaoni. Cha msingi tu wewe usikose kusubscribe, usikose kulike, alafu pia una comment, unaacha comment yako pale kwenye comment section, alafu pia usahau na kushare kwa ndugu jamaa na hata pia marafiki zako ambao wangependa kuzitazama ama kuziona video kama hizi motomoto na kalikali ambazo zinatokana na Umbea Media TV. Sasa tusipoteze muda, twende kwenye point yenyewe kuzungumzia hili jambo la Asake. Sababu Asake amekuwa akibadilisha mtindo wake wa nywele mara kwa mara. Nitakwenda kukuelezea huwa ni sababu gani zinamfanya aweze kubadilisha mtindo mara kwa mara. Sababu mara ya kwanza alikuwa na rasta. Kwa ameweka rasta fulani alafu amezipiga dye hivi zinakaa brown. Lakini watu wakawa wanamkopi sana. Ikawa msanii Diamond Platnumz pia yeye ameweka rasta kama zile za Asake. Bwana, watu wakaanza kusema Diamond Platnumz anamkopi Asake kwa kila kitu, sababu hapo nyuma tu ilikuwepo Diamond Platnumz ameweza kukopi ngoma ya Asake, lakini baada ya siku akaelewana na mambo yakawa shwari kabisa. Ikatokea tena sasa amekuwa amemkopi Asake nywele. Sasa Asake akaona mbona watu wananikopi mara kwa mara, akaona hana budi aweze kubadilisha style yake nyingine. Akaweza kubadilisha style, zile rasta akatoa, lakini akaweka nywele kubwa alafu akazipaka dye ya color green. Akawa sasa amebadilisha muonekano wake pale. Baada ya kina Diamond Platnumz kumkopi. Kama unakumbuka Diamond Platnumz alimkopi Asake mpaka ikawa ni gumzo sana hadi Harmonize akaanza kumwambia Diamond Platnumz kumuita majina ajabu ajabu, ndio akaanza kumuita Asake wa Tandale. Kama unakumbuka kuna wimbo fulani msanii Harmonize aliweza kuimba akasema kwamba nimetoboa mbele mkubwa na tale kipara na Asake wa Tandale. Hiyo nyimbo sasa Asake wa Tandale alikuwa anamaanisha msanii Diamond Platnumz kutokana na yeye kumkopi ama kumuigizia staili za Asake hadi mavazi na hata pia nywele, yani kimuonekano tu. Sasa Asake sasa hivi baada ya kuweka zile nywele kubwa akawa amezipaka dye ya green, akaendelea kutumbuiza watu wengi wakalalamika Akasema kwamba sasa hivi Asake hana muonekano mzuri, bora tu angeacha zile zile rasta zake ndo zilikuwa zinamtoa smart ama zilikuwa zinamtoa vizuri tu. Watu wakaongea, lakini unajua watu wakiongea sana pia inakuja muda wanazoea, afu maisha yanasonga mbele. Watu wakaja wakazoea hii style yake hii ya nywele kubwa na dye ya green. Sasa akawa anapiga nazo show hivyo hivyo. Juzi tu mamake akaja akamwambia aweze kunyoa zile nywele. Sababu unajua mama zetu sana sana mtu anapofanikiwa anafanikiwa kikubwa zaidi, yani anapofanikiwa kwa mafanikio makubwa hadi ya kushtua watu. Wamama wetu ama mama zetu wengine huwa wanadhani umetumia nguvu za ushirikina, umetumia nguvu za giza, wengine wanadhani ya kwamba wewe ni Freemason. Sasa mamake huyu Asake akawa na wasiwasi, akamwambia Asake inabidi aweze kunyoa nywele. Asake akawa na sita pale, lakini mamake akamwambia naenda kukuletea ng'ombe 7 kwa ajili tu uweze kunyoa hizo nywele, zawadi yako tu kinyoa hizo nywele. Sasa Asake akaona kama hataki kugombana na mamake vile, ikabidi aweze kuzinyoa zile nywele. Sasa hivi ukiangalia muonekano wa Asake anakaa kama vile mtoto wa shule, yani anakaa kama vile Meja Kunta. Umeshawahi kumuona Meja Kunta? Style yake ile ananyoa tu level, hataki mambo mengi, mambo ya rasta wala mambo ya nywele kubwa, bwana hapendi hayo mambo. Sasa hivi Asake amenyoa tu level moja, anakaa kama mtoto wa shule, sio kipara bali nywele ndogo tu, kama vile za kwenda shuleni ama za kwenda kazini. Na muonekano huo ambao watu wameuona, wamecomment mambo mengi sana pale mtandaoni wakisema kwamba sasa hivi Asake ndo anakaa smart sana, anakaa vizuri sana, inafaa sasa aendelee kunyoa hivi. Akiweka marasta basi anakaa kama muhuni, lakini kwa hii style yake mpya hii amezidi kutufurahisha sisi mashabiki. Na pia mamake hajaishia hapo, akaendelea kumwambia sasa umeshanyoa nywele, kinachobaki uweze kufuta hizo tattoo. Bwana, wazazi wengine saa zingine bwana wanashindwa kuelewa, yani wanaona mtu akichora tu tattoo kwamba wewe bwana ni Freemason. Sasa mamake Asake amezidi kumsisitiza kwa kumwambia kwamba bwana, inabidi uweze kufuta na hizi tattoo kama ambavyo ulivyonyoa hizo nywele zako. Bwana, jambo ambalo bado Asake linamla kichwa kinoma, sababu hapo kwa kunyoa nywele tayari ameshatoboa, lakini kwa kufuta tattoo, unajua tattoo alizichora kwa gharama, sasa kuzifuta inatakiwa uzifute pia kwa gharama, sababu unajua huwezi ukafuta kama vile unafuta kitabu, mpaka ufutwe na mashine. Sasa jambo hili bado Asake hajafuta tattoo, lakini iwapo atazifuta nitazidi kukuelezea vile ambavyo kumeenda. Bwana, sijui na kitu gani pale cha kucomment kuhusiana na muonekano huu wa Asake, kama anapendeza ama hajapendeza, anafaa arudi kule kule alikokuwa kwenye rasta zake ama kwenye nywele zake kubwa zile kama madredi dredi. Bwana, au sahau kulike kama ambavyo nilivyokuelezea, ili tuzidi kusonga pamoja.